Mtazamaji wetu, karibu karibu sana katika makala yetu ya Ushauri wa Mjomba, na asubuhi hii nafurahia kukuletea mada ambayo inazungumzia kuhusu kuuliza kitu ambacho hukijui, yaani uliza ujibiwe. Ulize kitu ambacho hujui ili upate kujibiwa. Ninakushauri msikilizaji wangu na mtazamaji wangu asubuhi hii, kwa sababu tumeona watu wengi wameingia katika shida za kila namna kwa sababu walikosa kuuliza. Jamaa utakuta wameenda pale katika uwanja wa ndege, hajui ndege anayotaka kuabiri inaenda wapi. Mimi wacha nikwambie msikilizaji wangu, nikienda ikiwa sijui, hata huyo rubani pilot nitamsimamisha, nimuulize ndege ya kwenda Dallas, ndege ya kwenda Mombasa, ndege ya kwenda Kampala ni ipi? Wacha watu waniite mshamba, shauri yao, lakini nitauliza ili nipate kujibiwa. Na watu wengi hufanya makosa ya kutouliza. Wakati mmoja, wakati wa siku kuu ya Pasaka, palitokea kisa kimoja cha ajabu sana ambacho mchungaji wa kanisa alisimama na kumchagua mama moja apate kuomba, apate kuongoza maombi. Lakini kwa bahati mbaya yule mama alikuwa hajui mambo ya kuomba, alikuwa hajui kuongoza maombi, lakini amechaguliwa ghafla bin ghafla, mchungaji amemwambia njoo ili upate kuongoza maombi. Na mama yule akasimama, akajipiga moyo konde, akasema nitaomba. Na ukumbuka nimesema hapo mbeleni kwamba alikuwa hana uzoefu wa kuomba. Basi maombi yake aliomba, maombi yakakuwa ni maombi ya sarakasi, maombi ya vitimbi. Watu kule kanisani wanaanza kucheka, mchungaji anatia masikio pamba kwa sababu ya yale mama yule alikuwa anaongea katika maombi. Na si makosa yake, ni vile kwamba hajui na haelewi huwa watu wanaomba vipi. Basi maombi yake yalikuwa ni kama hivi, mtazamaji wangu. Hata mimi mjomba nilicheka kwa sababu mambo ninayoyasikia sijawahi kuyasikia tena. Basi mama ndio huyo amepewa microphone pale na ndio anaanza, yani kile kipaza sauti kwa Kiswahili tunasema. Sasa alipopewa kipaza sauti akaanza maombi yake, naye alikuwa ni kama hivi: Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba wakati huu wa Pasaka, na kuomba umkanye Yesu, kwa sababu Yesu walimuua kwa sababu ya kutangatanga. Wayahudi walimfuata wakamuua, juu alitokea huko Samaria akaenda Judea, wakamshika wakamuua. Sasa ni mambo gani haya? Yule Yesu hakuuawa kwa sababu ya kutangatanga, tunajua hivyo. Yesu aliuawa kwa sababu ya dhambi za watu, yeye hakuuawa kwa sababu ya kutangatanga. Lakini sasa mama huyu kwa sababu wakati alichaguliwa kwenda kuomba, angesema mimi sina uzoefu, mtafute mtu mwingine wa kusimamia maombi yale. Lakini hakufanya hivyo, na unaona sasa watu kanisani ndio wamesimama, wameanza kumlaumu, wameanza kumuuliza, nini wewe mama, wewe unaongea maneno ya Yesu kutangatanga? Yaani inakuwa mambo yanakuwa yamevurugika vilivyo. Msikilizaji wangu na mtazamaji wa makala haya ya Ushauri wa Mjomba, nakushauri ukiwa una shida fulani, ukiwa shida yote ile, ikiwa umeambiwa utende jambo na hujui, wewe simama kidete na useme hujui. Hakuna mtu atakuchekelea kwa kutojua. Unajua Waswahili wanasema uliza upate kujibiwa, yani upate kuelezewa yale yaliyoko. Nikimalizia tena, katika kanisa lingine tena pakatokea visanga vya namna hiyo hiyo. Mzee mwingine naye mzee wa kanisa ambaye naye alikuwa hana uzoefu wa kuomba, lakini hataki kusema hajui. Aliposimama naye alitenda mambo na kuambia msikilizaji wangu, wacha tu. Anaomba. Wakati huo ni wakati neno hili hayati lilipotoka.
Neno hili watu wengi walikuwa hawajui hayati ni kusema nini. Walifikiria hayati ni mfu wa kawaida, marehemu wa kawaida, lakini hayati katika Kiswahili ni mfu kweli, ni marehemu, lakini ni marehemu ambaye alikuwa wakati wa uhai wake alikuwa ni mtu yuko na ngazi za juu kama rais. Rais akifariki, badala ya kumwita marehemu huwa tunamuita hayati. Sasa mzee huyu ilikuwa kiongozi wa nchi alikuwa amefariki, na ikawa mzee ameambiwa aongoze tena maombi na asimama pale. Sasa msikize ni huyu naye anasema nini? Baba Mwenyezi Mungu, na anainua mikono juu, aangalie huko juu tu, anasema Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba umsaidie hayati Moi, umsaidie hayati Kibaki, umsaidie hayati fulani. Sasa jamaa wale mawaziri wakasimama wanaruka, wanasema wewe, kwa nini wewe unatuita mahayati bwana? Wewe sisi ni watu ambao tuko Sasa unaona mzee anajitia katika shida, anajitia katika mambo. Sasa wale wakubwa, na ni watu ambao hawajakufa, ni watu ambao wako pale katika safu ya mbele, wakaona haifai kabisa kumuita mtu hayati na yeye hajafa. Sasa ikawa ni mvurugiko moja kwa moja. Sasa ndio yule mchungaji anamuita yule mzee kando, anamwambia wewe bwana, tulikuchagua unao ukaombe, sasa umesema nini bwana? Unaita watu mahayati, unaita watu hii na hii, lakini si makosa yule mzee eh? Unaomba, na hili ni shauri langu tu kwenu wachungaji wetu, wakati mnawachagua watu wa kuomba, watu wa kuimbisha nyimbo, watu wa kufanya jambo fulani pale kanisani, au hata si kanisani peke yake, hata katika mikutano ya hadhara, unaweza kuona yule jamaa amepewa msimamizi wa sherehe, wanamchagua mtu hajui, akienda pale anayavuruga mambo. Nyinyi mlio na jukumu la kuwachagua watu, wachagueni watu ambao wanajua au watu wako na uzoefu wa kufanya hivyo, si mtu tu. Basi kwa hisani ya wasimamizi wa kipindi hiki cha Ushauri wa Mjomba, King Size Media, asante sana kwa kunisikiliza. Kwaheri.